Dada mtu anamwambia humu ndani mna mtu, nataka niruhusu nikavunje mlango, ndani mna mtu, ambapo ndani hamna mtoto, ndani mna vyombo na mmefungwa. Wana sheria gani wa kutoka kwao upande mwingine wa kufika pale kwenda kuvunja mlango? Na mimi hii kesi nisharipoti kwa sheha.
Leo hii KTV tumefika maeneo haya ya Kwarara Private kwa ajili ya kuja kuzungumza na moja kati ya wanafamilia ambaye ana jambo lake la kutueleza, hususan katika masuala ya ndoa. Ndoa tunazijua, ndoa ni jambo la heri, lakini pia kuna ndoa ambazo watu wanakuwa wanalazimishwa ya kuoa au kuolewa katika sehemu fulani. Nao pia wanafamilia hapa wana jambo hilo pia, kitu ambacho kimewakuta, lakini pia utakuja kuwasikia watazungumziaje kuhusiana na swala hilo. Hapa tupo na Bi Mwatima Juma ambaye pia ni mwanafamilia, lakini pia yeye ni kama mzazi ambaye ana binti yake, lakini pia inasemekana kwamba binti yake aliozeshwa kwa mtu ambaye hakuwa chaguo lake, lakini pia hakumtaka. Lakini familia, baadhi ya watu wakalazimisha mpaka ikapelekea kwamba ameolewa, na inasemekana kuwa mtu ambaye alienda kumuoa ni mtu mwenye umri wa miaka zaidi ya 50. Lakini ukiangalia huyo binti yeye ana miaka 20 hivi sasa. Kwa hiyo mpaka anakwenda kuolewa, ndoa ilikuwa na misukosuko miwili mitatu. Tukamsikilize Bi Mwatima, ni misukosuko gani ambayo amekutana nayo, lakini pia chanzo ni nini kilichosababisha waweze kumwozesha binti huyu kwa mtu ambaye ana umri huenda ikawa ni sawa na baba yake, lakini pia sawa na watu wengine, yani ana umri wa mtu mzima.
Mimi hii harusi ilikuwa sijui, ambapo mtoto tulikuwa tuna ugomvi. Ramadhani mwezi 25 akaletwa hapa na babu yake, ye na dada yake kuja kuomba samahani. Mimi nikakubali, nikampa maneno yangu, nikamwambia mazali kashakiri ni mtoto, basi nishampokea. Pale pale babu yake akagusa kibao, akanambia, na mpaka sasa hivi Bi Fatma akapata mchumba wa wapi? Muyuni. Muyuni. Mimi nikasema kwa Muyuni mwanangu sitaki. Ambapo harusi washaikata siku na mahari washapokea upande kwa babake, mimi sijashirikishwa kwa lolote wala kwa chochote. Ambapo mtoto jibu lake akanijibu, we mama niachie tu nimridhishe nani? Babu. Haya, kwenda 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 kwenda. Sasa ile bibi akapiga simu, mama wewe be, harusi usha nini ipo Ijumaa ya tatu kama alivyosema babu, ambapo lakini mimi sijafanya nini? Sijashirikishwa. Mimi nikamwambia, wewe huwezi kunipigia simu uje huku, njoo kuna maneno nitaka niaseme. Mtoto akapanda gari akaja zake mpaka kwangu. Kufika kwangu nikamuuliza, wewe mama yako nani? Wewe ndo mama yangu. Kama mimi ndo mama yako, kwa nini harusi imefika mpaka kuposwa na kukatwa siku Ijumaa ya tatu mfungo tatu unaolewa? Kwa nini mimi sishirikishwe? Na babu yako akachukua mpaka pesa za wazee laki nzima, mbona hakuleta huku? Na kila kitu kashamaliza mwenyewe. Kwa maana mimi sihusiki na huko, malizaneni wenyewe, mimi sijazaa huko. Kwa hiyo yeye ndo mzazi na mwanawe. Mama mie niko chini ya miguu yako, nataka unisaidie, mimi ndo mama yangu. Anasema mtoto. Nikamwambia mimi kama nataka nikusaidie, mimi wa kuzungumza mimi na yeye baba yako, sio babu yako. Basi nitaenda muita baba. Mtoto akatoka akaenda kuzungumza na babake. Kuzungumza na babake akamwambia mimi siendi, ataenda babu yako. Alivyokuja babu yake nikampa maneno yangu, nikamwambia kama harusi hii ilikuwa tukae tupange na mimi niitwe kwenye kikao niseme. Lakini sasa nyinyi mnasema mimi ningeitwa harusi ningeivunja kwa sababu gani? Maana yake huyo mchumba ndo harusi ndo hivyo. Nikamwambia basi kama harusi anataka itabidi isogezwe mbele na mimi Jumatatu tuna harusi. Subiri tukaombe. Kufika kwake yule bwana akanipigia simu. Harusi haikukubalika, inatakiwa Ijumaa ya tatu. Maneno anasema atapoingia huyu kati, mazali harusi anataka isogezwe mbele, huyu mama mtu anataka ivunje harusi. Sasa hapo kama yeye ni mzee wa kiume, kashaozesha watoto chungu nzima na ana wajukuu, kwa nini akatoka kanihusudia mwanangu kumwozesha mtoto babu ambaye ana miaka 60 na mjukuu anaye mwari mzima? Kwa nini asimuozeshe yule? Au kama akamuona malaya engenirejeshea mwenyewe, kama alivyomleta kumwomba samahani engeniletea mwenyewe. Lakini mwisho habari kaolewa Ijumaa ya tatu, Ijumaa ya nne nikaanza kulisha mimi mpaka Ijumaa nne wanaondoka hapa, anaenda zake naye wapi? Muyuni.
Tukachambuana na bwana, kuchambuana na mume, nikamwambia mimi niombe kesho nife. Nikiwa sijafa, hayo maneno ulozungumza mimi nayo kitakuja kueleweka kesho Muyuni. Mimi ndo nikatoka na mawio, tukaenda Muyuni, tukachukua habari, tukamaliza, nikasema yangu niliyosema, lakini sasa hivi mwanangu mimi simuoni, na baba mtu na bibi mtu hivi sasa hivi wanagati wanasema yuko huku mwanangu. Na habari alomwambia mumeo, mimi naenda zangu Chwaka, nitapoenda Chwaka nenda kuchukua uamuzi wowote wa kujiua, kwa sababu nishachoka kuambiwa nipe talaka yangu, hutaki. Sasa kama ye ni mzee na anaswalisha, huu ugomvi kauanzisha nani? Na huku nyuma kuna ugomvi mimi na kwao tulivyoachwa na kesi iko polisi, Mwanakwerekwe tulienda kushtaki sisi tokea 2000. Je, nikaenda kufungua kesi nitakuwa mimi mkosa? Anamnyanyasa kwenye kula, hampi, hamshughuliki kwa chochote, kwa kuumwa hamshughuliki, na hivi sasa hivi na ushirikina ndo anamfanyia. Mwisho wa habari wanapigana usiku usingizini, akitoka akirudi anambia mie weye sikuachi, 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 lakini tendo lolote nitafanya. Kusudio lake nini hilo tendo atalolifanya? Anamkatia live, na anaposema maneno haya mzee wake hayupo, kwa sababu mwalimu mwenda kumweka kamweka kwa mama yake, na mie ni mzazi, na sasa hivi mwanangu simjui alipo, na ninachokitaka sasa hivi mimi nitamshtaki baba yake na babu yake na huyu bwana ulomuoa, kwa sababu haya mazila ashakuwa makubwa mpaka ushirikina anamfanyia kanga damu, ushahidi upo mpaka sasa hivi. Sasa mimi ninachotaka mwanangu tu nitafutiwe niletee. Nitapomkuta kajiua mimi sikubali, tunafungua kesi iliyokuwepo Kwerekwe. Hiyo damu anakuta kwenye mto onolalia bwana, na hiyo kanga siku ya pili kaikuta kanga ololalia mumewe pande, alama ipo mpaka sasa hivi.
Na akimuuliza labda alikuwa anamjibu nini?
Akimuuliza anambia mimi naiona tu, hamwambii kama sijui imetoka wapi imetoka wapi. Na akimtizama yule, akijitizama mwanangu hana alipochunika, yeye andide kujibabaisha hana.
Je, kuna mikasa mingine ya kishirikina ambayo ilikuwa inaonekana katika nyumba hiyo au ni huo tu?
Kishirikina ndo anamfanyia, kwa sababu akiamka anamwambia mimi nimelala kucha, shetani wangu una mdudu wewe, jini lako linanipiga mateke, nikigeuka hivi tunasokotana tunadundana mpaka mwisho wa habari unaniambia mimi na wewe hatudumu, mimi sijui nishachoka sijui hivi na hivi. Ndo akamuondosha akampeleka Muyuni, akazidi kumvuruga.
Kwa hiyo mara ya mwisho labda kukaa kikao, yani kama wazazi pamoja na huyo mume ambaye amemuoa mwanao, ilikuwa ni lini au hamkufanya kabisa?
Mimi kikao amefanya upande wa kwa babake, kamchukua huyo bibi siku alotaka kuwa hata kwenda Muyuni, akampeleka kwa babu yake. Ndo kufika kwa babu yake wanajua wenyewe walioyasema, na hata kama mtoto anafanywa mazila mazali kalazimishwa hasemi, kwa sababu hata nami nikilazimishwa kitu nitapopata madhila mimi sisemi, hata kama atanitaja mambo mabaya mimi sisemi. Kwa maana hiyo sasa hivi cha msingi na sekondari mambo yashakuwa makubwa, na mkuu wa mkoa yaingilie kati. Mimi ninachotaka mwanangu, na kama akijiua namkamata baba mzazi na baba yake na mume.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, huyo ni Bi Mwatima Juma na amezungumza kuhusiana na swala ambalo limemkuta binti yake ambaye alimuozesha kwa mtu anayesema kwamba alikuwa na umri zaidi ya miaka 50, na kikubwa ni kwamba kama KTV tukafanya jitihada za kumtafuta pia mume wa huyo binti ambaye mpaka hivi sasa haonekani nyumbani na hajulikani yuko wapi, ili tuweze kusikia kwamba kwa upande wake ana nini la kuzungumza juu ya haya maneno ambayo amezungumza mama yake mkwe. Na moja kwa moja tunazungumza naye kupitia njia ya simu.
Sasa mie ndio nishapita kwa wazee wake na mote nishafikisha ujumbe na kituoni nishaweka habari.
Ndio.
Ndio, na kituoni nishaweka ripoti. Na tulimo kwenye kutafuta.
Lakini ni kweli mkeo ametoweka nyumbani?
Kwa ndio hayuko na kwenye kituo nishaweka ripoti na kwa wazee wake mote nishaweka ripoti.
Naam. Lakini kwa swala la ya kwamba inasemekana kwamba alikuwa anadai talaka ni kweli, na labda tatizo kubwa ni nini?
Yeye ndio anadai talaka kwa mimi hanitaki. Kwa hivyo wakati anadai talaka na wakati mimi hanitaki ni changu taifa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina makubwa. Mimi nipe changu katafute kwingine.
Yaani chako kwa maana ya mahali. Ndio, na ya kwamba wao je wanasemaje kuhusiana na hicho kutoa hiyo mahali?
Na Yes, yeye mwenyewe na mama na wazee wake.
Ndio. Lakini pia walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaenda ndivyo sivyo, yani kuna mambo ndani yalikuwa yaeleweki, ya kwamba kuna siku wanaamka anaweza akakuta damu kitandani. Je, ni kweli?
Hayo wangu hayo yashapita hayo. Shafahamu.
Ndio.
Ndio hayo yashapita. Kwani hajachukua vyombo na mimi sijamwacha.
Ndio.
Yeye hapo amefanya haki.
Kwa hiyo vyombo wamevichukua vyote.
Vyombo amechukua vyote, Nilikuwa na nguo zangu nimechukua. Sasa hiyo walichofanya ni haki. Na mimi mwenyewe sipo. Mimi sasa nichokuzungumza ni kunipa changu, hakuna jingine.
Ndio.
Leo nipe changu basi. Hakuna tatizo.
Hatuna maelewano. Manake juzi kamwambia mwanangu siku ile toka matokeo manini kwenye mauyo, akampigia simu akamwambia huyo mamako ndo ujibu, huo ujibu aliofanya ndo ujibu aga. Kafanya ujibu akaona kafuka nene. Kwa maana hiyo mimi nikachukua simu nikampokonya mwanangu nikamwambia sijasikia mbwa kuzaa mtu. Lakini wewe naona nimekuzaa, lakini wewe naona ushamalizika huna razi. Kwa maana nakupa pole. Nikakata simu. Kukata simu akaipiga tena. Mwambie mamako atakufa kinywazi kwa halbadiri. Mimi nikanyanyua mikono. Nikasema alhamdulillah, kinga ipo ya halbadiri ya bure, nasoma. Na isome mimi itanikuwa kinga yangu, halitonizuru lolote, kwa sababu Mungu akitaka ndo anapokea, hakutaka inakurudi mwenyewe. Na mwisho jana ndo akasema kwamba tutafanya vitendo vyovyote, na kama mshenzi sisi tunajua ushenzi wowote. Hivi sasa hivi ripoti nishaipeleka polisi na ripoti nishaipeleka kwa sheha. Kwa maana litalotokezea lolote kuanzia mimi namkamata yeye na shangazi yake na bibi yake. Ulienda kutukana kwenye hiyo nyumba kutaka kuvunja mlango, kutoa vyombo. Na vyombo sio vya wao, vyombo nimempa mimi mwanangu. Sasa wao uchani ni cha kuwauma, wakavunje mlango na kumtukana mwenye nyumba.